Unajua sisi tunazofanya hivi kazi watu wasije wakaona sisi ni weu. Mimi sikurupuki.
Sawa mheshimiwa.
Nafanya hizi kazi kwa weledi. Mimi ni mteule appointed from president.
Okay.
Na kama nimepewa wilaya lazima niitendee kazi. Na hata nyinyi kwenye kazi zenu fanyeni kazi.
Sawa sawa.
Kama huyu kijana anavyonilinda yuko kazini. Tunataka sasa tu watu tunyoke. Wilaya inyoke. Tumekuta nyumba ina matakataka. Kama nyumba ina matakataka tunafanyaje? Mimi kama mkuu wa wilaya lazima nyumba ziwe safi. Tumeshirikiana na TFS kwenye miti.
Hey, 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 hey!
Miti ina faida nyingi. Kuna matunda, kuna dawa.
Hey, hey, hey! Nani anakuruhusu unaingia kwenye nyumba yangu na unaanza kushout?
Mimi lazima niingie. Nadhani unijui, lazima niingie. Mimi ni naruhusiwa wilaya yote, naruhusiwa kwenda popote ndani ya wilaya hii.
Nakuuliza kwenye nyumba yangu, nani anakupa mamlaka? Wewe ni nani?
Hakuna mtu akunizuia. Ni mteule wa rais.
Wewe ni nani? Kama nani? Wewe ni mkurugenzi, wewe ni nani?
Nikiwepo,
District commissioner, wewe ni nani?
usiende mbali. Usiende mbali. Mimi ni DC, ni mkuu wa wilaya. Na niwapo mimi ni rais kama yupo.
Sasa usinipande.
Siwezi kukaa kwenye nyumba na matakataka afu iko kwenye wilaya yangu.
Mimi ni sasa sikiria, hey, hey, hey!
Hebu andika.
I'm a senior commander.
Andikeni.
Kwambia, nakuuliza wewe ndio yule uliyeapishwa juzi na Mheshimiwa Rais? Mbona ulikuwa unaonekana hata unavyoongea speech yako, I was think you were a good person. Ninavyokuona, I need to know you very well. Wewe umetokea wapi kabla ya kuwa appointed hapa?
Ndio wilaya yangu ya kwanza.
Hii ni wilaya yako ya kwanza. Wewe ni fresh from school. Wamekupa nafasi ya kupita kwenye chuo cha maadili, kufundishwa maadili ya kiongozi. How unatakiwa kuongea, namna unavyotakiwa kutembea, namna unavyotakiwa kuconnect watu.
Bado hii ni wamesema baada ya mwezi ndio nini.
You must go there. Vinginevyo, my young brother, my little man, you will die.
Lakini kwa uchafu kama huo mkuu.
Hili ni na unaendelea kuto. Kuna matatizo mengi rais anahitaji kwenda kuyasikia, mnayatatua. Hii ni miti inadondosha mbolea chini. Nenda kaangalie jalala zikoje huko.
Sameni.
You just go, angalia usafiri huko. Msaidie rais, wapiga kura wake wanapata tabu visima vya maji huko.
Lakini hata unavyoniambia uwe na unaniambia taratibu kwa sababu no, mimi ni mkuu wa wilaya.
Sio kwa discipline uliyokuja nayo. Mkuu wa wilaya sio kwa na discipline.
Sasa hata kama wewe ni mkuu wa jeshi mstaafu usiende juu.
Nisiende juu vipi? Unamdhalilisha rais.
No,
Jeshi usipande juu. Unataka kila mtu sasa aoneshe. Unadhani nilienda kule kucheza? Unadhani jeshini nilienda? Hey! Nilienda kucheza! Nilienda kucheza! Nilienda kucheza! La binti Mangogo.
Jeshi kujitambulisha ndo amewakimbiza, amemkimbiza. Na mkuu wa wilaya anakimbia nini? Yaani mkuu wa wilaya upo kwenye utekelezaji wako wa majukumu yako ya kiwilaya, unakimbizwa na mstaafu wa jeshi aliyoko ndani ya wilaya yako. Kwani mkuu wa wilaya baba, mtu anapokuwa kwenye wilaya yako nani mkubwa? Labda sielewi. Mkuu wa wilaya si ndio mkubwa wa wilaya? Sasa ndani ya wilaya kuna wanajeshi, madaktari, kila mtu akitaka kuleta ukubwa wake itakuwa wilaya. Mkuu wa wilaya na kuonya, nyumba hiyo ya mwanajeshi iwe ya daktari. Kama sera ya wilaya ni usafi, watu wote wafanyie usafi. Na mwanajeshi, wanajeshi wako kutembelea nao mpaka uraiani sio kweli. Kwamba eti ni mwanajeshi ndio kwamba sisi nimekuja kama wilaya tukwambie usafishe, tushinde tuogope kukwambia usafishe. Baba, basi si ungekaa jeshini? Kama hutaki kusafisha ungekaje? Na kwanza jeshi la wapi linataka uchafu? Kwamba nilikuwa kanali mstaafu ndo mkuu wa wilaya afanye nini? Ndo usifagie. Wasije wakaniteka. Habari ya mwisho wapenzi watazamaji, wiki nyingine wakati kama huu, majira kama haya, utakutana na Mama Ima hapa nikiwa nimetulia tuli kama mtu aliyelipwa mshahara wa mwezi huu na mwezi ujao. Umeshawahi kulipwa mshahara dabo wewe? Niita Mama Ima Minyodo. Mungu akipenda tutaonana tena. Tembelea katika ubichi, kitembelea ukavu utakuja kuvunjika. Wahe wanasema genderage uludodi ulukafu luladenyeka. Genderage uludodi nzao ulukafu luladenyeka. Genderage uludodi nzao. Niita Mama Ima. Mama Ima Minyodo ndo nayekuletea habari za kimataifa na kitaifa kutoka.